Hatimaye tuwazidi kusonga zaidi, jabali moja bomba zaidi. Yakumbuka picha ndogo ya kitengo Paris DC Production, chumba la burudani na baba la baba ndo naifanyia unyabumbu zaidi. Hii hapa inaitwa King Monarch ya The Chosen One kutoka kwa Lee Min Ho, kali huyo kutoka Seoul pale Korea, best of all the time actors, au sio? Basi wanahitaji kujua hatima ya mtaalamu baada ya kuweza kuvamiwa akiwa anafanya shughuli yake ya mauaji katika jumba la kifalme. Kuna kicheche ni kama aliingilia mchezo. Sasa nani mtu yule ambaye aliingilia biashara? Lakini sasa tunahitaji kujua hatima ya mtu huyo ambaye alikuwa na tamaa za kuweza kukamata ufalme, kwani kuna mambo mengi sana ambayo anakuja hapo mbele. Ninatumai utapenda zaidi. Hii hapa Tabintibu tutazidi kuisogeza tu kama surprise, lakini pia kama tukionjo kuzidi kujaza burudani ya bomba zaidi. Hii hapa Mgojasoni mwenyewe inaitwa DJ sound ya babao hapa kutoka kitengo pale. Hatimaye tunge pale ambapo tunaishia. Wasema ilikuwa ni kipindi ambapo aliweza kuingilia mtu mmoja aliyekuja kwa ajili ya kutoa msaada tu kuweza kumsaidia kijana ambaye inaonekana kwa sasa hali yake ilikuwa tabani zaidi. Lakini sasa kwa bahati mbaya mtu huyu aweza kudondosha miongoni mwa kipande cha filimbi hicho alikuwa anakitafuta sana ili kiweze kutengeneza muunganiko wa kile ambacho anakitaka. Lakini sasa haikuwa poa kwa upande wake, sababu tayari kuna mtu aliingilia biashara na aliweza kuleta shida sana katika ile eneo. Wakati huo alihitaji kutoka katika ile eneo, lakini pia mtu baada ya kufika aliweza kumcheki Charlie ambaye anafahamika kwa jina Ligon. Akagundua bwana mdogo yuko sawa. Lakini sasa bwana mdogo kuna kitambulisho ambacho aliweza kusalia nacho cha mtu huyo. Lakini baadaye kidogo tunapewa habari za kwamba juu ya kifo cha mfalme. Hivyo vya alama hapo juu vina maana yake. Nipata muda nitakuja nikujuze zaidi. Hayo pia tu ilikuwa ni habari ya kwamba The King ameisha kata moto. Basi katika mji mmoja hivi, taarifa zikiwa zinaambaambaa na zinasambaa sana kutokana na kile ambacho kimetokea upande wa pili, ile juu ya sasa hatima ya Prince Ligon ambaye amesalia, pamoja na kwamba kulikuwa na kaka zake wakubwa, lakini yeye kwa sasa nafasi ilikuwa inalalia kwa upande wake. Basi mzee mmoja ambaye naye alikuwa ni miongoni mwa maprinsi aliuliza wamefikia sehemu gani kuweza kumtafuta mtu huyo ambaye ameleta kizaazaa zaidi. Basi tunaambia mnyabumbu alitafutwa kila pande, lakini sasa kuonekana mkali fahamika kwa jina Lilim. Mwanaume alifika katika sehemu moja ambayo ilikuwa imejaa bambuu, yaani mianzi mingi sana, na kile kipande kimoja ambacho alisalia nacho. Baada ya kufika hapo, aliweza kushuhudia kitu ambacho kiliweza kuishangaza sana hata ile akili yake tu, namna sehemu hii ilivyokuwa. Aliona ghafla kuna hali ambayo ilibadilika, ilikuwa sio ya kawaida. Ngurumo za radi zilikuwa zinapiga, lakini sasa ni kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinajifungua. Ilikuwa ni geti moja ambayo lina password za siri sana, yaani mlango ambao uliweza kufunguka na moja kwa moja ni mwaka 1994. Yaani kaenda mbele zaidi, miaka ya mbele tofauti na ile ambayo imetokea yeye. Huku alikuta kunafahamika kwa jina Republic of Korea, yaani Korea ya sasa. Lakini ilitokea kule sehemu ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina ya Korea, lakini ni C sio K. Sasa anajiuliza ni wapi hapa, anaambamba katika mitaa zaidi kuweza kujua ni wapi ambako amebukia mnyabumbu huyo ambaye anafahamika kwa jina la Lilim. Huko iko Republic of Korean. Anajiuliza sana nini ambacho kimetokea. Lakini sasa aligongana na bwana mdogo mmoja hivi katika sehemu moja akiwa anasoma magazeti. Pia aliweza kupata taarifa ambazo zilimshtua kidogo. Lakini sasa mtu huyo ambaye alimgonga kwa bahati ambayo ilikuwa mbaya, alipotaka kumshambulia alishangaa sana. Akati sio G. Yaani alishangaa bla zake ambaye ni mlemavu kwa muda mrefu, sasa imekuwaje yuko fiti kwa ngangali? Anasema unazungumzia nini sasa? Nini ambacho kinaendelea katika dunia hii? Sasa mwanaume anashangaa, huyu chali vipi? Mbona shobokea ananijua mimi huyu? Nyabumbu akaona basi ngoja achukue advantage. Sababu dogo anamtaka, alihitaji achukue faili tu. Akamwambia basi kama mimi ndugu yako, naomba unielekeze basi sehemu ambayo anapatikana. Basi akajua tu tayari kuna mtu ambaye ni copyright yake. Ni kweli bwana, mwaka 1994 katika mji wa Korea kuna mtu ambaye yuko copyright zaidi na huyo jamaa. Lakini sasa mtu huyo ana shida ya miguu.
Yaani ni kama boya fulani. Zezeta ambaye ana msaada anasema unaishi maisha gani ya kipumbavu ya chini? Anasema mtu ana mwenye sura muonekano wangu hawezi kuwa na mtu wa maisha ya chini namna hiyo. Alichofanya ni kumkata mtu huyo, na hapa alihitaji kubeba identity ya mtu huyo. Basi baada ya kuhakikisha maliza kazi yake ya kumzima mtu huyo, huyu mtu alikuwa na familia yake. Sasa anafika bwana mdogo, anakutana na kizaazaa zaidi, anamuuliza wewe nani? Mbona kama kopi ya baba? Ile kicheki pembeni, anakuta mzee ameisha katishwa moto zaidi. Sasa mnyaturu huyo hakuwa na huruma hata unayechalie, naye alimlamba vile vile tu. Anaambia hata katika hii dunia ya huku kumbe una tabia zile zile. Bwana, hicho ni kisanga na mwana katika episodi safi ya pili ya mzigo bomba sana wapa wa King Monarch ya Lee Min Ho. Na hii sasa ni chini ya Faru DJ. Hebu tukutane katika episodi ya tatu tu panapokuwa majaliwa, ili tuzidi kupata burudani ambayo imetukuka zaidi. Hii hapa ni Tokea DC Production pale kitengo kama kawa kama dawa kama kawaizo. Here you go.